Mwashirikishe ipasavyo management yenu hii ya hawa mliowapa kusimamia huu mradi, kwa sababu kwa taarifa ambazo ninazo, ushirikiano wenu tunapokuja viongozi unaonekana kama mna solidarity. Maana hapa kuna segment mbili, kuna hawa wenzetu wa China na kuna hawa wazawa ambao wanatumika na wa China. Sasa wakati mwingine hawa wa China wanakuwa watoe ushirikiano wa dhati kwa hawa ambao wapo hapa. Hawa hawezi kuniambia mimi, lakini mi taarifa hiyo ninaifahamu. Sasa kwa kuwa kampuni ni moja na project ni moja na nia ya serikali mradi huu uishe kwa wakati, kwa hivyo tunatoa wito kwa management ya hii kampuni ya Beijing China Construction kuhakikisha kwamba hawa waliowaamini kuwapa kazi wanawaamini katika kila jambo ili waweze kufanya kazi yao kwa uaminifu. Isije ikawa sisi viongozi tunakuja hapa mnaonekana nyinyi ni kitu kimoja, lakini kumbe tunapoondoka sisi kunakuwa na divisions ndani yenu. Hilo haiwezi kukubalika na serikali haiwezi kupenda. Huo unaonekana kama ni ubaguzi katika uwajibikaji. Kwa hiyo hilo hatuwezi kulikubali. Kwa hiyo nitoe wito kwenu na nitafuatilia kuona haya ninayoyasema ndiyo yanayofanyika. Pamoja na kwamba serikali haija commit fedha zote, lakini ni lazima muongeze kasi, ni lazima solidarity yenu iwe kubwa ili mradi uweze ku take off. Faida ya mradi huu ni kubwa sana. Meneja hapa wa uwanja wa ndege ametueleza kwamba hapa Musoma kuna abiria wengi sana. Kwa mwaka kipindi kilichopita ametoa takwimu zaidi ya abiria 14,000 wametumia uwanja huu kwa mwaka mmoja kabla uwanja huu haujaanza matengenezo yake. Kwa hivyo uwanja huu una matumizi makubwa sana kwa wananchi wa Musoma. Lakini uwanja huu ni muhimu sana kwa sababu mkoa wa Mara ni mkoa ambao una rasilimali kubwa ya madini. Wafanyabiashara wa madini wangependa kuja kununua madini na kuondoka nayo kwa wakati. Wafanyabiashara wa madini wangependa kuja kutua hapa Musoma, kwenda huko Tarime, Nyamongo na kurudi hapa. Lakini mkoa wa Mara ni mkoa wa utalii. Watalii wangependa watue hapa waende Serengeti kwa muda mfupi, halafu waweze kuondokea uwanja huu kurudi ambako wametoka. Kwa hivyo upanuzi wa uwanja huu ni tija kubwa sana. Kwa hiyo kwanza tumpongeze Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kukomiti fedha bilioni 35 kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa hiyo wizara inayohusika na management ya mkoa tutashirikiana na TANROADS na manager wa mamlaka ya uwanja wa ndege kuhakikisha kwamba tunafuatilia fedha zifike kwa wakati ili mradi huu sasa ukamilike kwa wakati na sisi wana Musoma tusilazimike kupanda ndege Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo nawashukuruni sana, asanteni sana.